Kiukweli si pia tunamshukuru Mungu kwa kupata hii nafasi, maana kama ulivyotangulia kusema kwamba ni nafasi adimu na ni ya wachache na ni nafasi ambayo pia ni ya mtu kukuheshimu sana, kukupatia nafasi kama hiyo ya kwenda kuperform. Kwa mfano jioni hii pia tumepokea taarifa kwamba huenda kukawepo na maraisi 20 kutoka nchi tofauti tofauti watakuwepo hapo. Kwa hiyo ni nafasi nyingine adimu sana kwenye maisha ya mtu, especially kwa waimbaji wa nyimbo za gospel. Hii imekuwa ni kitu adimu sana kwamba mtu kupata mwaliko kwenda kufanya Ikulu au kwenye, unaweza wakati mwingine watu wanapata mialiko lakini kwenye kuapishwa kwa rais, hiyo ni habari nyingine ngumu sana. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu na tunaamini ni Mungu tu aliyesababisha tupate hiyo nafasi. Tumejipanga kuhusu maandalizi, namna ya kuperform. Si tumejipanga. Mambo mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu, lakini kama ni maandalizi ya kibinadamu si tumeshafanya na tunaamini kwamba Mungu atatusaidia, tutafanya vizuri. Tofauti na Kenya, nchi nyingine ambayo imekuwa na mialiko mingi kwa idadi kubwa zaidi ni Kongo, lakini kuna nchi nyingine pia tumewahi kupata mialiko na kulikuwa na sababu zilizotufanya tukwame. Uingereza tumewahi kupata mwaliko, Uingereza tumewahi kupata mialiko miwili, Marekani. Kuna vitu ambavyo vilisababisha tusifikie huko. Na kitu kingine cha msingi, siri ya mafanikio ya mialiko ya nje ni kazi bora. Kazi bora inamfanya mtu avuke mipaka. Kazi yako inapovuka mipaka ni lazima uitwe kwenye hiyo mipaka ambayo kazi yako imefika. Na kitu cha mwisho, wimbo uliosababisha tupate mwaliko ni nyimbo ya Mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana ndio nyimbo ambayo imekuwa nyimbo pendwa kwenye familia ya Mheshimiwa Ruto, yeye pamoja na familia yake kwa ujumla. In fact, mwaliko ni mheshimiwa mwenyewe pamoja na familia yake ndo waliotoa hiyo oda, au ndo wametoa hiyo oda kwamba Zabron Singers watafutwe na wafike kwa ajili ya kuhudumu kwenye hiyo shughuli ya uapisho.